Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulli shurafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehema ziada mpenzi wetu bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atujalie katika ndani ya mfungo sita huu, ndani ya mwezi huu, wenye kumswalia bwana mtume wamswalie kwa wingi inshallah, ili tupate rehema zake. Haya ndugu zangu, tunaendelea na sehemu ambapo tulipoishia. Leo tunamalizia kabisa. Sitaki nirudi kuelezea mambo mengi, nadhani nishatoa faida kwamba hii X-ray nyota sound hii haihukumu uchawi tu. Mkakaa mkasema mambo haya ni ya kishirikina, sababu hapo ukienda tutambua fulani kakuroga. Sisi hatuko hivyo, wala hii haiko hivyo. Kwa taarifa yenu, hii haiko hivyo. Wewe ndio utakapoipeleka ndio itakapokwenda. Lakini hii nyota sound kazi yake ni kupima maradhi ya kiroho katika njia za giza, njia zisizoonekana, na maradhi ya kibioloji yako humu. Kwa hiyo maradhi ya sayansi yako humu na maradhi ya kiroho yako humu. Kwa hiyo ili tuanze kuyapima maradhi haya lazima tuchore hizi namba. Tunapoizungumzia nusrat dakhira 2 2 sawa 1 1, tunasema 2211. Hizi ni namba, hizi ni namba mabwana. Je, kweli maradhi ya kifua hapa tutayaona? Kifua kikuu yanaonekana. Kweli maradhi ya ukimwi yanaonekana. Kweli maradhi ya sukari yanaonekana. Maradhi yoyote tukihukumu katika njia ya sayansi tutapata. Mimi sijapata wawezeshaji, sijapata wawezeshaji, lakini kama kuna watu wananielewa, wanapata wawezeshaji, wananiwezesha kutokana, kwa sababu elimu ni kipaji. Kipaji ukiwa nacho watakiwa kuendelezwa na elimu hiyo ili uweze kufika katika sehemu fulani. Leo kuna watu wana mahospitali ya kisuna, wanayo mahospitali ya kisuna, na sisi tukiwezeshwa tunaweza kutibia kama wanavyotibia wao, ila tu sisi umaskini wetu tu ndio hivi, lakini Mungu katupa elimu, na sisi tukiweza kuwezeshwa tunakuwa na mahospitali makubwa kabisa ya kisuna. Ni uwezeshaji tu, lakini inshallah tutafikia huko. Inna Allaha masabirin. Sasa ndugu zangu, si kila nyota uliokuwa nayo ili ifunguke basi ikaogeshwe maji ya mvua. Uogeshwe maji ya bahari. Utaogeshwa maji ya bahari mpaka utachoka wewe. Utakwenda kuoga baharini mpaka utachoka, utakwenda kuoga visimani mpaka utachoka. Sasa leo hebu tuhukumu sasa, ili tusipoteze muda, tuhukumu sasa maradhi, tuhukumu maradhi. Tushaizungumzia swidikun, maradhi haya yanatokamana ni ukweli kuhusiana na maradhi haya, ukweli kuhusiana na adui wake ni wa kike. Hapa tushapaelezea, sitaki kurudi nyuma. Tunagusa dhamira, dhamira yake anataka msaada. Tushasema hapo, huyu anataka msaada, nusrat dakhil. Anataka nini? Anataka msaada wa tiba, anataka msaada wa tiba. Ehe, kwa nini sasa? Hapo ndo ninaanza kwenye point. Anataka msaada wa tiba kwa sababu hii nusrat dakhila imeingia chini ya mstari, imeingia katika nini? Mji wa 14, kwa maana anataka msaada wa tiba. Hapa 14 ni mji wa tiba, si uganga. Tiba yeyote iwe ya Temeke, iwe ya Muhimbili, iwe kwa Sharifu Teacher, anataka tiba.
Anataka tiba huyu. Najua leo mnakuta kuna kitu kipya kimeingia hapa. Kuna namba hizi nimechora. Hii ndio x-ray. Haya ndio majibu ya x-ray. Mfupa umekaa vipi? Hizi namba hizi ndo zitatuambia mfupa huo umekaa vipi. Kifua kimeingiliwa na nini? Hizi namba ndo zitatuambia kifua kimeingiliwa na kitu gani. Huyu anataka msaada gani ndani ya x-ray? Ndani ya majibu yetu, baada ya kupima karatasi zetu zinatuambia kwamba huyu anataka msaada kwa sababu nusu ya dakhira imeingia kwenye 14. 14 ni nyumba ya tiba, kwa maana yake anataka msaada wa nini? Wa tiba. Anataka msaada wa tiba. Tayib. Tushamalizana hapo, anataka msaada wa uganga. Kama umpeleke kwenye vibanda vya uganga, umpeleke. Kama umpeleke Muhimbili, umpeleke, lakini anataka tiba kwa sababu huu ndio mji wa tiba. Dhamira tunaacha. Baada ya dhamira sasa, kwa nini anataka msaada wa tiba? Kwa nini anataka msaada wa tiba? Kwani kitu gani kinachomkwaza? Kwa sababu si unataka msaada, lazima tujue sasa kwani ni nini kinachokukwaza mpaka utake msaada, si ndivyo? Si ndivyo?
Ndio.
Sasa ndio lazima tuangalie kwani kitu gani mpaka anataka msaada wa tiba? Kwani kinachomkwaza huyu ni kitu gani? Ndio tunakuja sasa tunaangalia ndani ya kioo, tunatafuta maniu, tunatafuta tatizo. Maniu maana yake ni tatizo, yani kikwazo cha huyo ambaye anataka msaada. Maana yake sasa ana tatizo la antibatil kharija. Tunaingia katika pointi hapo. Hizo ni pointi zote ninazozizungumzia hapa ni pointi tu. Soma pointi hizi. Maana yake anataka msaada wa tiba.
Ndio mzee.
Kwani kwa nini anataka msaada wa tiba? Anataka msaada wa tiba kwa sababu ana kikwazo cha antibatil kharija. Ana tuta la antibatil kharija ndio inomkwaza. Ana tuta. Sasa hii antibatil kharija tunaiangalia humu ndani ya kioo kwanza, hizi antibatil kharija ziko ngapi? Kwa maana huyu kumbe ana tuta la antibatil kharija. Nini? Tutafsiri kwanza kabla tujaziangalia antibatil kharija ziko ngapi. Tunatakiwa tutafsiri sasa kwanza neno la antibatil kharija lina maana gani? Antibatil kharija ni nini? Tunaelewana? Ili tupate kujua kwanza hili tatizo ni tatizo la nini?
Ndio teacher.
Antibatil kharija. Kwa maana ingeingia hili tatizo mani, ingeingia nusrati dakhira, tungesema na tatizo la nusrati dakhira. Lakini sasa kutokana imeingia tatizo la antibatil kharija, ndio maana tunasema na tatizo la antibatil kharija. Ma maana antibatil kharija? Ni nini maana ya antibatil kharija? What is antibatil kharija? Kidogo naongea na kizungu jamani, mnione nimesoma. Nini maana ya antibatil kharija? Antibatil kharija kwanza tuitafsiri antibatil kharija. Hii antibatil kharija ana tatizo la antibatil kharija. Antibatil kharija ni nyota, yani ni seli za mwili za madini ya joto katika mwili wa mwanadamu. Seli zile au madini ya joto yale katika mwili wake huyo mwanadamu, yale madini ya joto, sijui jamani, huko katika wazungu tena sijafika, mimi natafsiri katika kitabu changu. Hizi ni madini ya joto katika njia ya kisayansi, madini ya joto katika mwili wa mwanadamu. Jamani, mtanisaidia mliosoma. Madini yale ya joto katika mwili wa mwanadamu tunataka tuhukumu sasa katika njia ya nini? Ya kisayansi. Si mnasema mambo haya ni uchawi tu? Sasa mimi ninahukumu kupitia sayansi. Huyu bwana ana madini ya joto yamezidi kuwa ni mengi humu ndani ya mwili wake. Kwa hiyo ikiwa kama, kwa nini tumesema hivyo ana madini ya joto yamezidi katika mwili wake? Kwa sababu hii antibatil kharija ni nyota ya moto, ni nyota ya joto. Maana yake mtu huyu anakuwa na madini ya joto. Sasa ikiwa ni madini ya joto, hapa yanapokaa yalipoingia mani yameingia mji wa sita. Huu mji wa sita tafsiri yake ni maradhi, ni mji wa nini? Wa maradhi. Kwa hiyo maradhi yake ni ya antibatil kharija. Maana yake huyu mtu anaumwa, ana joto kali katika mwili wake, ina maana anauma. Tunaelewana sijui?
Ndio teacher, tunaelewana.
Kwa maana ana maradhi ya joto. Maradhi ya joto kwa maana ni maradhi ambayo ni ya homa, ni maradhi ya homa, ana homa kali.
Maradhi ya homa si yanajulikana. Hayo maradhi ya homa yamemshika wapi huyu mtu? Yamemkalia katika mwili wake, katika nje, katika mwili wa maradhi, yamemkalia katika sehemu ya maradhi, ambayo hii sehemu ya maradhi tukiangalia hapa tunataka tafsiri sasa, maradhi haya yatakuwa yamekaa wapi katika mwili wake? Sawa, ni mji wa maradhi, lakini hapa yalipo haya maradhi yatakuwa yamekaa sehemu gani? Tutaichukua Antibat al-Kharija, sawa, na mwenye mji huu ni bwana Senkafu. Tukiwazalisha Senkafu na Antibat al-Kharija tunapata nyota ya Antibat Dakhira, tunapata nyota ya Antibat Dakhira. Munielewe jamani vizuri, tunapata nyota ya Antibat Dakhira 1 1 1 1, ndio amekaa katika mji wa sita wa bwana Senkafu. Mwenyewe hapa ni Senkafu. Kwa hiyo tukimzalisha hapa tunapata nyota ya Antibat Dakhira. Nagusa kidogo tu kwa sababu nikiacha mengi sana vitabu vyangu hamtonunua. Kwa hiyo au sivyo vitabu vyangu hamtonunua. Nagusa kidogo tu ili kuonyesheni kwamba mara hii sio mambo ya mhukumu, mambo ya uchawi tu. Tunahukumu mambo yote. Mungu katujalia hayo kuyafahamu. Kwa hiyo sasa hii Antibat al-Kharija ikikaa mji wa sita, mwenyewe mji wa sita ni bwana Senkafu. Senkafu na huyu bwana tunapata nini? Tunapata hishkeri ya Antibat Dakhira. Kwa hiyo kwamba huyu bwana ana maradhi, haya maradhi yamemkalia wapi huyu mtu? Jamani, si tunaelewana? Kameramani, vinaonekana vizuri shekhe? Huyu mtu huyu ana maradhi. Hawa mabwana anasema haya mambo ni ya kishirikina tu, tunahukumu uchawi. Sasa Sharifu Teacher, tunataka leo atuambie huyu hapa anaona maradhi gani huyu, akapimwa kutenayo hayo maradhi, aende Temeke, aende Muhimbili, akapimwa kutenayo hayo maradhi, huyu ana maradhi gani? Sasa tunapoipima hii Antibat al-Kharija, kutokana imeingia mji wa sita, ndio mji wa maradhi. Maradhi yake ni nini? Kwa hiyo maradhi yake kwanza, ana maradhi ya joto. Hii yenyewe tu tukihukumu ni maradhi ya joto, kwa sababu hii ni shikeli ya joto. Maradhi ya joto yamemkaa katika mwili wake, ina maana homa, huyu ana homa ana homa kali huyu, limemshika homa hili liko wapi katika mwili wake? Yani anasumbuliwa sehemu gani katika hilo homa? Hii bwana, ukipima hapa inapatikana Antibat Dakhira. Antibat Dakhira tunaiangalia ndani ya kioo humu. Haya sasa, hili homa lake liko wapi? Ndio tunaangalia humu ndani ya kioo, homa lake huyu anayosumbuliwa nayo liko sehemu gani? Sasa tukiangalia tuikuta iko mji wa kwanza, maana yake huyu anasumbuliwa na homa ndani ya nafsi yake, ndani ya mwili wake wote huo ana homa, hayuko sawa. Sisi tunaelewana? Ana homa, hayuko sawa, ana homa ndani ya mwili wake wote, anasumbuliwa na homa anasumbuliwa na homa ndani ya mwili wake, ana homa. Sisi tunaelewana vizuri? Ana homa ndani ya mwili wake. Kwa nini tumepata Antibat Dakhira? Antibat Dakhira ambayo ndio hii ipo katika nafsi. Kwa hiyo mwili wake wote huyu ana maradhi ya homa, ana maradhi ya homa ambayo yameshika katika mwili wake, yameshika katika kwanza, wakati mwingine anasikia kichwa kinamuuma na kifua vile vile kinamsumbua, pamoja na tumbo lake linamsumbua. Mwili mzima ndio homa hilo limeingia katika mwili, lakini ile homa linashika wapi? Linashika katika kichwa. Kichwa kinakuwa kinamsumbua mtu huyu, upande mmoja kinakuwa kinamuuma sana, mithili ya kipanda uso, na vile vile pia na kifua chambana. Kifua wakati mwingine anafanya fanya hivi, yaani kifua kinakuwa kizito au kinambana au anahisi kama ana chembe moyo, na vile vile mwili wake unakuwa unalipuka, yani nini? Moyo wake unakuwa unalipuka kama amekumbuka kitu fulani ambacho ana mashaka mashaka nacho na wasiwasi nacho. Na vile vile pia tumbo la msumbua huyu, kama atakuwa ni mwanamke basi naana mpaka katika tumbo lake la hedhi linakuwa litakuwa lenye kumsumbua. Kwa hiyo ni maradhi haya yanatokamana na homa, na homa yenyewe ni kichwa kinamsumbua, ni kifua kinamsumbua, ni homa hiyo, lakini ya joto, mlipuko wa moto katika mwili wake, kifua, Kichwa kinamsumbua pamoja na tumbo, na ili tumbo litakuja kumsumbua mpaka katika nini? Katika hedhi zake. Jamani, si tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana eh? Tunaelewana si vizuri eh? Naam, tayib. Lakini pia vile vile ikikaa hii ina hukumu maradhi ya malaria. Ikikaa hii ina hukumu pia na maradhi ya malaria katika mwili wake. Aenda akapime mtu huyo, atakutana na maradhi ya nini? Mnasemaje? Nimehukumu uchawi? Sijahukumu uchawi, nimehukumu. Sasa tunakwenda kuhukumu tunakwenda sasa kuhukumu sasa tatizo tunakwenda kuhukumu tatizo sasa la katika njia ya kiroho, katika njia ya uchawi. Tushatoka huko, tunakwenda kuhukumu njia ya kiroho, njia ya uchawi. Tunahukumu vipi? Sasa tunapotaka kuhukumu katika njia ya uchawi, huyu kafungwa vipi nyota zake? Tena huyu ikiwa hii antibiotic dakhila, maana yake tunamzungumzia kina Sayyid, wale watu wenye nyota ya samaki. Wale watu wenye nyota ya samaki ndio wanakuwa na maradhi yao. Wanakuwa na maradhi ya kichwa, wakati mwingine kifua kinawasumbua, si unaelewa vizuri. Lakini hii pia na hawa kina Aisha sijui wenye nyota hii ya samaki pia vile vile wanasumbuliwa na maradhi ya miguu, ima mguu wa kushoto ima mguu wa kulia, pia wanakuwa na maradhi haya. Haya ni maradhi ya kiroho sasa ambayo yametokamana na njia ya uchawi. Kifua, kichwa kinasumbua, tumbo wakati mwingine haliko sawa hivyo lakini pia na maradhi ya malaria. Lakini pia wanasumbuliwa na miguu, kati ya mguu wa kushoto au mguu wa kulia. Ukiupindua huu unakuwa mguu wa kushoto, mguu wa kulia, ukiweka unakuwa mguu wa kushoto. Pia wanakuwa wanasumbuliwa na maradhi ya miguu. Ima mguu mmoja huyu unakuwa unamsumbua kwenye goti, ima katika mfupa, ima sehemu yoyote, lakini katika mguu wake. Sasa tukihukumu maradhi ya uchawi, moja kwa moja tunakwenda kuhukumu maradhi ya uchawi. Vipi huyu kahasirika kiuchawi, ameathirika kiuchawi, tunakwenda kuhukumu sasa katika maradhi ya uchawi. Sasa tukihukumu katika maradhi ya uchawi, ndipo tunasema huyu mtu ana kifungo kikubwa sana cha uchawi chenye daraja 30. Hawa watu wenye nyota ya samaki. Hii ni nyota ya samaki. Lakini yoyote yule aliyekuja nyumbani kwako, sio nyota yake ya samaki tu, akaja na shikeri hii, akaja na saa hii, maradhi yake ndio haya ninayozungumza hapa, na matatizo yake ndio haya ninayozungumza hapa. Sasa basi, akikujia huyu, tukihukumu katika njia ya uchawi, njia ya kiroho, kwa wale warogaji maarufu, tunaambiwa kwamba huyu ana kifungo kikubwa chenye daraja 30 cha Antibat al-Kharija. Ana kifungo kikubwa chenye daraja 30 cha Antibat al-Kharija, ambacho hicho kifungo kimeshika mji wa 6 na kimeshika katika mji wa 16. Kwa nini tumesema ana kifungo kikubwa? Kwa sababu nyota hii ina daraja 30. Nyota yenye daraja 30 ndio kubwa. Humu ndani ilitakiwa hii nyota ifukuzwe, iondoshwe, hichi kifungo kiondoshwe na Bwana Tariki. Moja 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 moja, iondoshwe na Bwana Tariki. Lakini ukiangalia humu Bwana Tariki hayupo, ina maana hana msaada, hana hatima, hana njia za hatima. Hapa chini Tariki imeshika hatima. Maana yake huyu ana msaada humu wa hatima, ndio maana hivi vifungo vimemshika. Ana vifungo vitatu, 30 30 30, ina maana vifungo 90 vyenye daraja 90. Ina maana uchawi aliokuwa nao una daraja 90 ndani ya mwili wake. Anatoka huyu. Na alafu unasema unaenda kuoga maji ya kisima, unaenda kuchukua mbaazi, unakunywa mbaazi, unasema utapona. Utahangaika, utamaliza waganga hapa Dar es Salaam, utamaliza waganga hapa Dar es Salaam, mwisho utasema waganga Dar es Salaam wote ni matapeli. Kwa nini? Kwa sababu una vifungo hivi vitatu. Lazima tuangalie kila kifungo kimekaa katika mwili wake. Sasa tukihukumu katika njia ya uchawi, tunasema kwamba hizi ni chale, chale tatu ulizochanjwa katika mwili wako. Una chale hizi zinaonekana, ni chale tochi, kokote utakapokwenda zinaonekana, asili yake hizi ni moto, maana yake zinaonekana. Ukienda kwa mganga kufanya tiba, utafanyiwa tiba, alafu mwisho wa pita pale pale mganga huyo atakushindwa kutokana na jamii ya pale ishakujua aliyekuja ni mtu wetu, tunatakiwa tumfanyie Tumfanyie nini? Dhulma, ili bado asipate kufanikiwa. Kifungo cha kwanza kimemkalia katika maradhi, huyu kafungwa na wanga, kawekewa kifungo katika maradhi, ina maana asumbuliwe na maradhi hayo. Alafu akawekewa kifungo sehemu ya nyingine hii hapa, sehemu nyingine hii hapa ni katika mji wa 11, ambaye hapa mwenyewe anakaa hapa ni Nusrat Dakhila. Kwa maana huyu bwana ana kifungo pale anapohitaji msaada, ndio maana yake hapa ni Nusrat Dakhila. Maana yake huyu ana kifungo pia cha kutaka msaada, pale anapohitaji msaada utokee, basi pale ndio kuna kifungo. Ameenda kwa Sharifu Teacher, ana imani kwamba Sharifu Teacher atamsaidia, ana imani kwamba fulani atamsaidia, ana imani fulani atamsaidia. Kwa maana hii anahitaji msaada kwa Sharifu Teacher, anahitaji msaada kwa shekhe fulani au kwa ustadhi fulani au kwa mtaalamu fulani. Hatima yake msaada huo unakosekana kupatikana, unashindwa kupatikana. Yaani pale unapohitaji msaada, msaada unakuwa ni mgumu. Tafsiri ya haraka haraka, msaada unakuwa ni mgumu. Lakini si msaada tu, hii ni mji wa nani? Huu ni mji wa mpenzi, kwa sababu Nusrat Dakhila hapa anaingia, maana yake ni mchumba, ni mpenzi. Pia katika masuala ya mapenzi, ya uchumba, ya mapenzi, ya uchumba, pia vile vile kunakuwa na ugumu kwake yeye, kunakuwa na ugumu wa kumpata mpenzi wake, kunakuwa na ugumu. Akikaa na mpenzi, basi siku mbili, siku ya tatu, watu watakuja kuachana, watakorofishana. Si tunaelewana vizuri? Akipeleka barua huyu, barua hii itasomwa. Baada ya kusomwa barua hii, hiyo ndoa haiwezi ikatimia, patatokea fujo, patatokea ugomvi, patatokea lolote, alimradi jambo liwe sio zuri. Katika nusra dakhila, nusra zenye kuingia zinakuwa zinafungwa. Lakini sio nusra hizo tu, ana nini hapa? Ana ahadi zenye kuingia. Huyu mtu anaahidiwa, bwana nitakupa kitu fulani, nitakuoa, bwana nitakupa kitu fulani, tutafanya jambo fulani, lakini yale majambo ambayo anakusudia kuyafanya yatakuwa hayawi, kwa sababu kuna nusra dakhila. Kuna uchawi wa antibat al-kharija umekaa katika nyumba ya nusra dakhila. Lakini pia hawa mabwana au hao wanga au hao wachawi wamemhusudu sana huyu mtu, ana shida kubwa sana mpaka katika nini? Ana shida kubwa mpaka katika hatima zake. Huku katika mji wa 16 kuna antibati tena dakhira. Hii antibati dakhira ukiizalisha na hapa, hii antibati dakhira inasema huyu bwana ana kifungo pia cha riski. Hapa ana kifungo cha riski. Huyu bwana ana kifungo cha riski kimemshika katika hatima zake. Ana kifungo katika mkono wa kulia hapa. Huu ni mkono wa kulia. Huyu bwana ana kifungo kilichomkamata cha riski. Kwa hiyo akipata pesa huyu bwana, katika yale anayoyafanya, yale anayoyatenda, yale anayoyaendea, akishika tu pesa, ile pesa inakuja, anatumia matumizi ambayo yasiyokuwa na msingi wowote wala faida yoyote kwake yeye. Zinapotea tu pesa ghafla ghafla tu. Umpe milioni 1 leo akafungua biashara, ile biashara ataifanya, ikifika miezi mitatu tukamuulize msingi wake unaendeleaje, mtu huyu anakuambia sina kitu. Ndivyo alivyomtengeneza. Kwa hiyo unaweza ukapiga haya ukaweka hapo usiweze kutafsiri, ukabaki tu wewe umerogwa, wewe umerogwa, una kifungo kikubwa wewe, wachawi wamekusu, wachawi wapo ndio twatambua sisi wachawi wapo, lakini hebu niambie wameniroga roga vipi? Kwa sababu unaona wewe hebu niambie nimerogorogwa vipi? Kwa sababu waona wewe. So ukanambia kwamba bwana una uchawi wewe, kwa maana dunia yetu uchawi upo sana na uchawi ndio, lakini sasa niambie mwenyewe huo uchawi umetokeaje tokeaje? Huo uchawi umehusudiwa husudiwaje? Ukasagara kupu huo uchawi, hebu niambie mwenyewe niambie huu uchawi umekaa wapi na wapi na wapi? Una kifungo kimekaa wapi na wapi na wapi na wapi? Hii ndio elimu. Tukiamua kuhukumu kule tuwahukumu, tukiamua kuhukumu huku tunahukumu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi hapo nitakuwa nimemaliza katika kuhukumu mambo yote, uchawi pamoja na maradhi ya kisayansi. Kwa nini tumechora hizi? Hizi tumezichora kwa maana maalum. Sasa tutataka tujue uchawi huu umetoka wapi. Mwanamke huyu ndo kamhukumia, ni adui. Hata tukimwangalia chini mstari hapo akashika mji wa 12, ni nani yake? Tuhukumu ni nani yake? Sasa huyu kaletwa uchawi na mwanamke, ni nani yake?
Siwezi kuyasema haya, ukiyataka haya nunua kitabu changu cha Sharifu Teacher. Leo tunamalizia darasa hili, tunaishia hapa. Inshallah biidhnillahi taala, darasa litakalofuata baada hili tutakuja kuelezea sasa vipi tukufungue nyota zako. Tutafute kwa namba zetu za simu 0742 23 45 54. Tutafute ili tupate kukusaidia, tufanye neutral sound ya mwili wako wote, wapi umekwama, ili ndio upate msaada. Sawa? Na nyota yako wewe, ukiona nyota si kila siku inaingia. Nyota kwa mwaka inaingia mara ngapi? Hili ndio somo nataka nije nalo nikuelekeze. Nyota kwa mwaka inaingia mara ngapi? Sina mengi zaidi ya haya. Endelea kufuatilia darasa zetu. Namba ni 0742 23 45 54. Sharifu Teacher huyu bwana. Namba za Khalifa Saidi tunasema ni 0788. Watajie namba zako Sheikh Khalifa Saidi. 0788 88 na ngapi taja?
85
85
48
48 82 82.
82
Huyu utampata Khalifa Saidi 0788 85 alafu 48 82.
48 82.
Inshallah ukinikosa mimi mtafute kijana wangu Khalifa Saidi. Ndio darasa langu, ndio ndugu zangu, lazima watafute. Ukinikosa mimi watafute hao, inshallah tuweze kukupigia neutral sound yako. Unasumbuliwa na nini? Umekwama wapi? Usiambiwe tu na kifungo, kifungo cha nini? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.